Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi amefunguka mazito kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kwa mwanadada Anjella. Tunafahamu sasa hivi Anjella anahangaika na kujiondoa pale kwenye record label yake ya Konde Music Worldwide, Konde Gang, na Harmonize kashasema kwamba Anjella wamemshika masikio. Sasa sijui ni wakina nani hao, huenda WCB ndo wamemshika masikio ameweza kujichomoa, au ni mashabiki tu wanafiki wasiopenda maendeleo ya mtu, huenda ndo waliomshika masikio na yeye akaamua kujichomoa pale. Lakini Harmonize anadai Anjella naye wamemshika masikio, kaamua kutoka Konde Gang. Hiyo maana yake kumbe sio kosa la Harmonize bali ni kosa la Anjella mwenyewe. Okay. Mange Kimambi ametuletea tena kitu kingine kipya kabisa ambacho tulikuwa tukifahamu. Unaambiwa bwana Anjella alikuwa na ujauzito. Anjella bwana alikuwa na ujauzito na ujauzito wake unaambiwa ni mkubwa sana. Ujauzito wake ulikuwa ni wa miezi 6. Unaona bwana, ujauzito wake ulikuwa ni wa miezi 6, lakini mpaka sasa hivi tunavyoongea kuna maajabu makubwa ambayo yameweza kutokea hapa na Mange Kimambi bwana ameweza kutustua. Du, ustaa bwana ni kazi kwelikweli. Ustaa wanasema ni janga, ni kama kaa la moto. Ukicheza linakuunguza. So ndo hiki kitu ambacho kinatokea kwa Anjella. Anjella matatizo kwake yanazidi kuwa makubwa kila itwayo leo. Anjella matatizo yanazidi kuibuka mapya kweli kweli kwenye maisha yake. Unaona bwana, inabidi akae chini ajifikirie ni wapi ambapo amekosea, kwa sababu ametoka kwenye record label, lakini pia kwenye maisha yake binafsi inavyoonekana ni kwamba kuna majanga makubwa sana. Sasa ameweza hapa kuandika Mange Kimambi kwamba mimba ya Anjella wa Konde Gang. Habari iliyotufikia jana ni kwamba mwezi uliopita Anjella alitoa mimba ya miezi 6 ya kijana anaitwa Johnny. Unaona bwana, huyo Johnny mwenyewe ndo atumfahamu. Anasema Anjella alimpenda sana huyu kijana ambaye anaitwa Johnny na alitaka kuzaa naye. Chofanya akakaa na mimba hadi miezi 6 ni sababu Johnny alikuwa anazingua kana kwamba hataki mtoto, ila Anjella alidhani labda Johnny atachange his mind huko baadaye, ila muda ulivyozidi kwenda akarealize hapa ataishia kuwa single mother, ndo ikabidi achomoe mimba kubwa ya miezi 6. Kwa maana yake huyu John mwanzo alikataa kwamba bwana, siko tayari kuwa baba kwa sasa kutoka kwako Anjella. Lakini Anjella hakutaka kusikia hilo, yeye moyoni mwake akajipa hope kwamba bwana, siku moja huenda huyu John atachange his mind, atabadilisha mawazo yake na kukubali ujauzito wa Anjella. So ndio maana akaweza kukaa nao ujauzito huo kwa miezi 6. Unaona bwana, lakini baada ya siku akaja hapa nitaishia kuwa single mother, akaamua kuchomoa. Kilichofanyika ni alipewa kidonge cha uchungu ameze nyumbani. Baada ya uchungu kumshika, akaja baba wa rafiki yake kumchukua na kumpeleka kliniki ya Kazai. Tatizo linakuja, bili ya hospitalini ilikuwa ni 300,000 na yeye kwamba na yeye na ya kumlipa bodaboda ilikuwa ni 30,000. Hizi pesa Anjella ilibidi akope kwa mtu. Anjella na bwana wake John hawakulipa hizo pesa 300,000 mpaka leo. Mdai amedai mpaka amechoka. Baada ya Anjella kufanya hiyo late abortion, alipata shida kutokwa na maziwa sana, kama mwanamke aliyetoka kuzaa, yani maziwa yalikuwa yanamiminika sana, wakawa wanatafuta solution nini cha kufanya. Haya, twende kazi. So hapa akaelezea zile kuna video ambazo akaweza kuziposti hapa zinazo walikuwa ni kama vile katika mazungumzo sasa, ambapo anasema namba 1, siku ya tukio Anjella anamwambia rafiki yake yeye ndo aongee na Johnny, maana Johnny hapokei simu zake. Namba 2, rafiki akiongea na Johnny kumweleza kuwa alete pesa. Video namba 3, rafiki akiongea na nesi kumweleza hali ya Anjella baada ya kutoa mimba kubwa. Namba 4, maongezi zaidi na Johnny. Namba 5, mdai akimkumbusha Johnny kuwa hawakumlipa pesa zake za hospitalini hadi leo. Namba 6, wakati Anjella anatoka maziwa akawa anaweka pedi kuziba. Video namba 7, wakati Anjella anatoa maziwa.
Anasema kama mtataka pia na namba za John mtaniambia niwape. Hapa naona sasa hizi jamani ni video ambazo kaweza kuziweka, ambapo anakuwa sasa anaelezea matukio kwamba bwana rafiki yake aliongea na rafiki yake Angela aliongea na Johnny, Johnny leta pesa na nini manesi pale hospitalini. So story kamili ndo hiyo kwamba bwana Angela kaweza kutoa ujauzito, na ujauzito huo ulikuwa ni mkubwa sana kutokana na Mange Kimambi anadai ujauzito ulikuwa ni wa miezi 6. Kwa unaweza kuona hapo mambo ni mazito sana haya. Mambo ni mazito sana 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 sana. So baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amesema hivyo, naona comment za waja hapa zimekuwa ni nyingi, kila mmoja akijaribu kufunguka lake, kwa sababu Angela mambo ambayo anapitia kwa sasa hivi ni hatari kinoma. Yakaja akasema heartbreaking kwa kweli, the baby didn't deserve that. Kwamba bwana mtoto hakustahili hilo, kwa sababu kwamba mwanaume rafiki yake mwanamke hakuna la ziada. Yakaja akasema kwamba rafiki mnafiki ndio huyu sasa, kwa sababu kwamba yani huu ni uuaji kabisa. Anasema kwamba hizi ni laana, maisha ya kiumbe tena chako. Huyu mwingine akaja akasema ndo shida ya kuwa na mirafiki mitahila kama hilo lilulu. Kwanza sijawahi kuliona limetokea sijui wapi tena hili. Wengi wanamlaumu rafiki kwa sababu rafiki ndo aliyekuwa anamshauri Angela akafanye huo ukatili. Unaona bwana. Ndio maana hapo unaona watu wanamlaumu kweli rafiki, kwa sababu kwamba Angela naye kumbe sio wa mchezo mchezo, anaweza kukupoteza dakika sifuri, kwa sababu kwamba ni ajabu mwanamke anaweza kukosa kabisa connection ya mtoto wake unborn miezi 6, si mtu kabisa, na alishakuwa anaenda na kliniki anamwona. Kweli Angela hakuwa na love yoyote kwa huyo mtoto. Mmekaa wote miezi 6 mfululizo, kanacheza tumboni mwako, but no love at all. Du, anasema labda kulikuwa na issue nyingine, medical condition ya mtoto maybe. It's unbelievable. Unaona bwana. So ndo hivyo, watu wanafunguka maoni yao na nini kuhusiana na issue ambayo Mange Kimambi ameweza kuileta ya Angela kuweza kuchomoa mimba ya miezi 6. Ni hatari sana hiyo, hatari sana hiyo. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.